Bana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu pendwa ya Elly Media, tumekuwa tukikusogezea taarifa ambayo inahusiana na mtu mzima Ibraah pamoja na mtu mzima Harmonize kwamba wameenda nchini Marekani. Wameenda kufanya nini? Wameenda kwenye show za Harmonize ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Sasa najua kuna vitu ambavyo vingi vimehappen kuhusiana na Harmonize pamoja na Ibraah kwenye safari yao. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye, inabidi ubonyeze maandishi hapo chini yameandikwa subscribe. Nataka nikusogeze nazo hizo story zote, lakini ukishabonyeza utaona inabadilika rangi, na hiyo itakwambia kwamba chashijenga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kama ambazo tutakuwa tukiziunlock hapa hapa Elly Media, itakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Lakini pia utaona alama ya kengele, utaweza kuibonyeza, na ukishaibonyeza itakupa uhakika wewe kuwa ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize pamoja na Ibraah walianza safari na ndege alfajiri ya jana, yani alfajiri ya kuamkia jana kuweza kuelekea nchini Marekani. Tunafahamu kabisa mfululizo wa show za Harmonize the way ambavyo umekaa. In case you don't know, mtu mzima Harmonize Hamoninga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara. Wengi wakipenda kumuita majina kibao kama Teacher, Konde Mabeyo na majina mengineyo. Ratiba yake ni ratiba fulani hivi ambayo iko tight kweli, kutokana kwamba atafanya show nyingi nchini Marekani, lakini si tu Marekani, atatoka ataenda Europe, lakini si tu Europe, atakuja kumalizia na nchi ambayo inafahamika kama Sierra Leone, na hiyo itakuwa ni Januari 2022. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize atafanya show Ohio ambayo ataifanya tarehe 4 Septemba, lakini tarehe 5 Septemba atafanya show Houston, tarehe 18 Septemba atafanya show Phoenix, lakini tarehe 23 na 25 atafanya show Los Angeles. Lakini hivyo hivyo ifahamike kwamba mtu mzima Harmonize siku ya tarehe 1 Oktoba atakuwa New York kwenye One Africa Music Fest, na tarehe 8 Oktoba atakuwa Edmonton, Canada. Ifahamike tarehe 9 Oktoba mtu mzima Harmonize ataingia Los Angeles. Tarehe 16 Oktoba Harmonize atakuwa Salt Lake City. Tarehe 22 Oktoba Harmonize atakuwa Atlanta. Tarehe 23 Oktoba atakuwa Syracuse, New York. Lakini tarehe 30 Oktoba mtu mzima Harmonize atakuwa Copenhagen, Denmark, na tarehe 6 Novemba atakuwa Jönköping, Sweden. Tarehe 8 Januari atakuwa Sierra Leone. Lakini anaendelea kuwaomba wale mapromota ambao wako nchini Marekani kwamba unaweza ukabook kupitia kwenye Elobenta Entertainment 1968@gmail.com na ukaweza kumbuka Harmonize kwa ajili ya shows tofauti tofauti. Sasa toka waondoke Harmonize pamoja na Ibraah siku ya jana, kitu ambacho kimewashtua wengi kwenye mitandao ya kijamii na kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kimetokea kati ya Harmonize pamoja na Ibraah ni kwamba Ibraah hajaweza kuposti kitu chochote, na kama kweli ulifuatilia interview ambazo alifanya Ibraah akiwa airport kabla ya kuweza kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, Ibraah alikuwa anaonekana ni muoga, lakini si tu muoga, inaonekana alikuwa hajafurahishwa na ile safari. Kama umetazama interview tofauti tofauti, moja kati ya interview ambazo amezifanya Ibraah amezifanya pamoja na kituo cha Rick Media ambacho kinasimamiwa na Eric Kisaka. Kwa hiyo unaweza ukapita ukaangalia interview ukaona the way ambavyo mtu mzima Ibraah hakuwa happy na ile safari, the way ambavyo alikuwa anaelekea Marekani, na ukifuatilia ni mara yake ya kwanza. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba kuna nini kutokana na kwamba mpaka this time around mtu mzima Ibraah hajapost chochote kupita katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea kwa upande wa Ibraah, lakini kwa mtu mzima Harmonize ameshaposti tayari na location yake inasoma Newark, Jersey, New York, ambako this time around aliko, na alivyoposti ameposti picha ambayo inamuonyesha yeye kwamba amewasili, lakini akaposti na post ambayo inaonyesha mfululizo wa shows ambazo atazifanya Harmonize pamoja na mtu mzima Ibraah. Sasa alichokifanya Harmonize akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "The world now is open, we are outside, turn up from tomorrow 4th of 9", yani tarehe 4 ya mwezi wa 9 ambapo atakuwa Ohio, lakini tarehe 5 mwezi wa 9 atakuwa Houston. Akakwambia go get your ticket now, link in my bio. Afa kama mtag mtu mzima DJ Storm 6 ambaye pia anaonekana ndo promoter wa show hizi za mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo all the way from Bongo Tanzania. Baada ya Harmonize kuwa ameposti kitu hicho, watu wengi wameweza kudropisha maoni yao kwenye comment section, na moja kati ya comment ambazo zimeruka ni ya mtu mzima Shanoni K Ford kasema exports, lakini Kamshange TZ kasema all the best bro. Afa akawa ametag Kamshange TZ. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Paul Kiza kasema Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa in Tanzania kwa sasa, kwa sababu yeye ndiye anaitangaza nchi yetu kimataifa kupitia muziki mzuri anaofanya. Lakini huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu mwingine kasema ole wako usijaze, huyu mwingine kaweka emoji za love pia. Comment ni nyingi kupitia kwenye ukurasa mtu mzima Konde Boy Jeshi. Huyu mwingine kasema Konde for everybody, lakini official Mavese kasema komesha kiboko wadai, lakini huyu mwingine kasema King King, lakini huyu mwingine ambaye anafahamika kama Analis Nicole kasema kamwe ni sito tu. Huyu mwingine kasema iko sawa jeshi. Huyu mwingine kasema which city is hiyo bro. Huyu mwingine ka tag Harmonize TZ afu kaweka emoji za fire akasema jeshi. Huyu mwingine kasema this is Konde Gang, lakini huyu mwingine kasema sheshe I can't wait for Konde Boy to come to New York City. Huyu mwingine kasema kijeshi. Huyu mwingine kasema karibu Jesse. Huyu mwingine kasema let's go. Huyu mwingine kasema Kingston kwenye ubora wake. Hizo ndo. Huyu mwingine kasema Teacher Konde, huyo anafahamika kama I am Pomi Z, afu kasindikiza na caption za love. Hizo ndo comment ambazo zimebahatika kudropishwa kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo. Lakini watu wengi kwenye mitandao ya kijamii most especially Facebook wanajiuliza kwa nini Ibraah hajaweza kutokea na kuweza kukomenti kitu chochote kupitia yeye akiwa USA au kuweza kuposti kitu chochote yeye akiwa USA. Tunafahamu Ibraah pamoja na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti. When you talk about Harmonize unamzungumzia yule hitmaker wa ngoma kibao, ikiwemo ngoma ambayo ameitoa hivi juzi kati na si nyingine ni ngoma pendwa kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo. Ni ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Mpaka nazama mitamboni, Teacher imetazamwa na watu 2,900,000 ikiwa imemaliza siku 5 katika mtandao huo, lakini imekaa namba 2 on trending lakini pia imepata likes zaidi ya 50,000, imepata dislike 3,200 kukiwa na comment zaidi ya 8,600 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,760,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Lakini vivyo hivyo ifahamike kwamba mtu mzima Ibraah ni moja kati ya vijana ambao wanaendelea kukimbiza most especially kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibraah. Tunafahamu ana hit na ngoma yake ambayo inafahamika kama Jipinde ambayo ina zaidi ya viewers 1 milioni this time around kwenye mtandao wa YouTube. Kikubwa ambacho tunategemea kwamba una maoni yako, utaweza kuyadropisha maoni yako kwenye comment section na kula kushare na kusubscribe, utakuwa umeshia kinoma noma. Boom shakalaka.